William Ruto has said he has a solid plan that is already generating hundreds of thousands of jobs for young people, contrary to his rivals who, he says, have no plan.
Kuanzia mwezi ujao tunataka kuongeza vijana ambao wanafanya kazi kwa Climate Works, na tunataka tuongeze vijana wanaofanya kazi kwa mambo ya affordable housing kutoka vijana 300,000 mpaka vijana 600,000 watakaofanya kazi kwa mpango ya affordable housing na markets na mambo ya hostels.
The president didn't mince his words when calling out his political opponents, urging them to move beyond slogans and present tangible solutions, while also urging the youth to reject leaders who have no agenda for the country or solutions to tackle unemployment.
Mimi nataka wale viongozi ambao wako na mashindano, vile mimi nimepanga Climate Works, vile mimi nimepanga affordable housing vijana wapate ajira, vile nimepanga mambo ya labor mobility vijana wapate kazi, watuambie mpango yao ni gani. Haiwezi kuwa ati mpango yao ni kupanga vijana waende waharibu mali ya watu wengine na kuchoma mali ya watu wengine. That cannot be an alternative plan for creating jobs in the Republic of Kenya.
Sisi Nairobi tumekataa siasa ya ukabila. Nairobi hakuna shida ya Mjaluo tofauti na ya Mkikuyu, hakuna njaa ya Mkamba ama ya Mluhya. Wale wanajaribu kuleta siasa Nairobi ya ukabila, tunaambia washindwe.
The president said he is committed to uniting all Kenyans and rooting out tribalism and division among citizens, while also explaining that an environment of chaos and violence cannot support job creation or national development.
Na nataka niwaulize kwa unyenyekevu, munikubalie niunganishe Kenya yote, tuache ukabila, tuache chuki, tuache migawanyiko, Kenya iungane iwe moja, kwa sababu umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu, my friends. Kuna majamaa wanataka kutuingiza kwa siasa mfululizo. Sisi tunawaambia hatutaki siasa mfululizo, tunataka kazi bila break.
President Ruto has emphasized he will ensure that the country rallies behind a development agenda rather than endless politics.
There you go, President William Ruto and many other leaders speaking to the situation in the country, and mostly, of course, the president calling.